Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe katika siku ya Tanzania kwenye maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuitangaza nembo ya biashara ya Made in Tanzania. Amesema kwa kutumia nembo hiyo itasaidia kuzingatia bidhaa za Tanzania nje ya nchi pamoja na kuwapa wazalishaji ushindani wa haki na kupelekea kushinda kwa ubora wa bidhaa husika.
Wa taasisi zote za serikali pamoja na balozi zetu huko nje, nitoe wito pia kuhakikisha mnatumia fursa ya kutangaza bidhaa za Tanzania katika kila nafasi au fursa tunayoipata, iwe makongamano, iwe katika shughuli mbalimbali ambazo tunawakilisha au tupo huko. Naamini kupitia hiyo tutaitambulisha tu sio Tanzania, lakini tutasaidia kukua kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nembo hii itatumika rasmi kwa njia ya kidijitali, na tuwaambie, tuhamasishe Watanzania wote kujisajili kupitia mfumo unaoratibiwa na TanTrade.
Kwa upande wake, mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara amesema nembo hiyo inabeba uzito wa kipekee katika sekta ya biashara nchini, kwani inaenda kuondoa changamoto za bidhaa za Tanzania kutotambulika ulimwenguni.
Saidia kuipa bidhaa ya Tanzania heshima na imani kwa bidhaa za ndani, hasa katika soko ambalo nyingi ya bidhaa zinaonekana zina ubora. Sasa hiyo inanipa faraja kwamba tunapoenda kutumia hii, watu wetu watakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa zaidi, maana zinaongeza imani. Jambo la pili muhimu ni kukuza utambulisho wa taifa. Taifa letu linapata nafasi nyingine ya kutambulishwa duniani.
Huu unabeba uzito wa kipekee katika tasnia ya biashara nchini, kwani nembo hii itawezesha kutangaza nchi yetu ya kibiashara kimataifa, kuondoa utata kwa utambulisho wa bidhaa zetu za Tanzania.